Siku ya kuamkia tarehe 26 majira ya asubuhi saa 2:30 nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu, nilipigiwa simu na jamaa yangu Bwana Masanja. Naona yeye alikuwa yuko mjini, alikuwa anafanya kazi mjini. Akaniambia hivi, una taarifa gani? Na mimi nikamwambia mimi sina taarifa yoyote. Sawa. Bwana, nasikia shemeji yako amefanyaje? Amefariki. Shemeji yangu Masanja. Tumefika pale katuma kwenye hapo kwenye hospitali. Ikabidi sasa pale watu tulipofika pale tukamkuta dokta, ikabidi sasa yeye ametupeleka wapi? Mle alimo amhifadhia ile maiti. Unaona? Tumefika mle akaingia bwana shemeji akasema ndugu yake aje amfunue amtambue. Unaona? Sasa yule mtu alikuwa ameshaanza kuharibika. Sasa yule shemeji yangu alifunua kidogo tu usoni, yani ile kutoa tu kidogo toka kama amerudisha, mtu amesha haribika, afu alikuwa ananuka. Tulipomaliza kuzika tukarudi hapa. Unaona, na jamii wananzengo kaja hapa akasema jamani, msiba umekwisha, haupo, tunasambana. Sawa. Tumekaa tu mpaka tarehe 30, 31, tarehe 1 akawapigia simu.
Sikia tu simu akapigiwa kaka yangu, naye akasema nipokeaje simu hii? Namba hiyo mtu tumekoswa. Basi imekuwaje sasa? Ikabidi sasa na yeye lile lisimu akaja na kaka amelishikilia. Akasema hii hapa simu nisikie jamani. Eti mtu huyo tumepoteza. Yuko hai.
Mazishi yale yalikuwa ni ya shida kweli siku hiyo. Kwanza hatujawahi kupata shida kama mazishi tuliyojika siku ile. Sababu ilikuwa ni mvua mwisho kuanzia asubuhi mpaka tukamaliza. Tukashiriki kweli kwenye mazishi tukamaliza. Baada ya kumaliza kuzika, akasema msiba umeisha. Tunajenga tukasambaa. Tukafanya kama tunavyofanyaga, tunachangaga michango, mnachanga mchango, mnasambaa. Siku ile mazishi yakawa yameshaisha. Sasa nimekuja kuzipokea leo hizi taarifa sasa. Wao wanajitahidi sana kuchunguza. Mtu anapofariki wasiogope kumwangalia mtu. Nahisi kwa hisia yangu mimi nahisi kwamba walitumia uoga kumwangalia.
Nilipata simu muda wa saa 7 nilikuwa shambani. Nikamwambia mwenyekiti uko wapi? Nikamwambia niko shambani, tunakuhitaji huku, kuna nani? Kuna shida. Shida gani? Yule marehemu ambaye tulimzika ameonekana yupo. Yupo Nyie kweli? Yupo. Yuko wapi? Hapa tumeongea naye, wewe njoo kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika kijiji chako. Na kweli nilikuja, nilikutana na ndugu wa marehemu. Nilianza kuwauliza maswali mengi. Nyie wakati mnafuata taarifa mlizipataje? Taarifa tuliambiwa tuhakikishwe ni yeye na majina yale yale. Na daktari tulipofika tulikuta kile cheti chake kimeandikwa majina yale yale. Kwa kweli hata kile cheti walinionyesha jana, nikakisoma majina ni yale yale, alikufa kwa kusumbuliwa tumbo. Baada ya hapo, je, mlijiridhisha ndugu? Nikamuuliza shemeji yake. Shemeji yake akasema kwamba mimi kwa kweli, aliyo daktari alituuliza kwamba nani ndugu yake kati ya hao? Akasema huyu hapa ndio ndugu yake kabisa damu. Ndio aliingia naye ndani kwenda kumhakiki. Baada ya kuhakiki alirudi akasema ndio yeye. Nikamwambia hapana, nyie mlioleta tafaruku kubwa. Hamkuweza kumhakiki vizuri, mliogopa maiti. Mngekuwa mmemwangalia vizuri mngesema sio yeye. Sasa hivi tumeleta tafaruku kubwa kijijini kwamba kuna msukule. Nimepigiwa simu kwamba msukule ameonekana. Kwa kweli mimi nasema kama mwenyekiti wa ulinzi wa usalama katika kijiji changu hatuna msukule. Ila walikosea tu kuichukua ile maiti na yale mawazo, kwa sababu ni watoto wadogo wengine bado hawajapata matatizo mbalimbali, walienda kwa uoga. Lakini mimi nadhibitishia umma hatuna msukule katika kijiji chetu, ila tulizika mtu mwingine.